Hujambo, ni siku nyingine, siku mpya, siku ya baraka ambayo Mungu ametujalia na kukaribisha tena tuendelee na uchambuzi wa novela Mshale wa Matumaini, leo hii tukiangalia maudhui na dhamira katika hii novela. Kabla sijasahau, naomba nichukue hii nafasi niwashukuru nyote ambao mmeweza kusubscribe katika hii chaneli, ikiwa sasa tumefikia watu 10,000. Asante. Asante kwa nyote ambao pia mnaendelea kutazama video zangu. Nashukuru sana.
You guys are the best. Thank you so much.
Moja kwa moja tuingie kwenye video na tunaanza kwa kujiuliza maudhui ni nini? Ni nini maana ya hili neno maudhui? Maudhui ni mambo makuu yanayozungumziwa katika kazi ya fasihi. Mambo makuu ambayo yanazungumziwa katika kazi ya fasihi ndiyo tunaita maudhui. Katika hii novela Mshale wa Matumaini tunaweza kusema maudhui kuna kama vile elimu, mabadiliko, ukabila na maudhui mengine. Tutaanza na maudhui ya elimu. Elimu ni shughuli ya kupitisha maarifa au ujuzi kwa watu. Katika hii novela ya Mshale wa Matumaini, maudhui ya elimu yamejitokeza. Kwanza tunamuona Kadurenge akiwa mwalimu wa shule ya Nakitare. Wako na walimu wanaosomesha naye katika shule ya Nakitare. Kwa hivyo katika elimu tunaona kuwa tunahitaji walimu. Katika elimu pia tunahitaji wanafunzi. Tunampata Zingo na Deno ambao ni wanafunzi katika shule ya Nakitare. Zingo pia wanapoenda wakiwa wakimbizi kule Gera, anakuwa mwanafunzi katika shule ya Gera Secondary for Refugee Children. Katika elimu vile vile tunahitaji shule. Tumepata shule mbili hapa, tumepata kuona shule ya Nakitare na vile vile shule ya Gera Secondary for Refugee Children, shule mahali ambapo wanafunzi wanasoma, wanafunzi wa makabila tofauti tofauti. Katika elimu vile vile kuna masomo ambayo yanafunzwa. Tumemuona Zingo akidurusu somo la Kifaransa wakati wazazi wake walikuwa wakizungumzia mnong'ono. Tunaambiwa kuwa alikuwa akidurusu somo la Kifaransa. Vile vile tunaona somo la dini, tunaona Zingo akikumbuka mwalimu wake wa somo la dini alivyowahadithia hadithi ya wana Israeli. Maudhui ya elimu vile vile ndani yake tunaona nafasi ya wazazi katika elimu. Zahara anamhimiza Zingo kutia bidii masomoni. Vile vile tunaona Kadurenge akimtembeza Zingo. Tunaambiwa kuwa Zingo alipofaulu mtihani wake wa darasa la 8, Kadurenge alimtembeza sehemu za kutalii. Katika elimu kuna mitihani. Tunaarifiwa kuwa Zingo alifanya vyema mtihani wake wa kidato cha 4, kumaanisha ndiyo alikuwa amefanya mtihani. Alifanya pia mtihani wa darasa la 8 na ndiposa akafaulu na babake akamtembeza sehemu za utalii. Katika elimu vile vile kuna mashirika ya ufadhili yanayowapa wanafunzi matumaini kwa kuwaahidi ufadhili. Kama vile Zingo alikuwa ameahidiwa kwenda Uswizi. Umuhimu wa elimu, tunaona elimu inaleta utangamano. Wanafunzi kutoka makabila tofauti tofauti wanasomea huko. Elimu pia tunapata kujua kuwa inaliwaza. Zingo alipata liwazo kutoka kwa kitabu chake cha Mshale wa Matumaini. Maudhui ya kifo au mauti. Haya ni maudhui mengine ambayo yanajitokeza katika hii novela ya Mshale wa Matumaini. Tunaona wakaazi wa Doneka wakiaga kutokana na vita vya kikabila. Kumbuka tunapoambiwa na Zingo kuwa njiani walipata miili ya watu, ingine ilikuwa imeshaanza kuoza. Vilevile maudhui ya kifo inaendelezwa na wazazi wa Deno ambao tunaambiwa waliteketezwa ndani ya nyumba. Kunaye Bizulu ambaye anaaga, labda kutokana na uzee na vilevile kulemewa na safari. Yule bikizee ambaye aliaga wakiwa njiani kuelekea Gera. Zahara ni mwingine ambaye anaendeleza maudhui ya kifo kutokana na ugonjwa wa shinikizo la damu. Kunaye pia mzee Msambale ambaye tunaona akiaga na akizikwa na mazishi yake kufurika watu. Vilevile familia ya mzee Msambale, bibi yake na mwanaye wa pekee wanaendeleza maudhui ya kifo katika hii novela. Vifo vina athari pia. Tunaona kifo kikiacha watoto wakiwa mayatima kama Deno, baada ya wazazi wake kuaga anabaki yatima. Kifo pia kinawaachia watoto majukumu. Tunamuona Zingo baada ya mamake Zahara kuaga, Zingo anabaki na majukumu. Anaamua hata aache shule kwa sababu anashindwa atajilisha vipi, nani atamlipia karo. Kifo pia kinaleta mawazo. Tunamuona Zingo akiwa na mawazo mengi sana baada ya Bizulu kuaga, baada ya Zahara kuaga, wakati alikuwa akisema kuwa kitabu chake cha Mshale wa Matumaini ndicho kilikuwa kidogo kinamliwaza. Mzee Msambale pia alikuwa na mawazo na Zingo alikuwa akifikiri labda alikuwa akiwazia bibi yake na mwanaye wa pekee. Maudhui ya ukimbizi. Ukimbizi ni hali ya kutoroka mahali unakoishi sababu ya labda ukosefu wa usalama, hali ya anga au sababu zingine. Ukimbizi katika hii novela Mshale wa Matumaini unaendelezwa na wakaazi wa Doneka na hasa Wareba wanaotoroka kwao na kuhamia Gera. Tunaona shida ambazo wanapitia wakiwa njiani na pia wakiwa wakimbizi kule Gera. Wengine kama Bizulu wanalemewa na safari na kuaga njiani. Wanapitia shida nyingi njiani vilevile kama kunyeshewa, baridi, matope. Wakimbizi tunaona wakilazimika kuomba malazi wakiwa katika safari yao ya ukimbizi. Wanapewa malazi na wanakijiji wa Mokowe. Huko Gera wanaishi maisha ya taabu, ya kutegemea msaada na kuishi kwenye hema. Maisha magumu ya ukimbizi yanafanya wakimbizi kukumbwa na msongo wa mawazo. Kama vile Zahara anapatwa na msongo wa mawazo, mwishowe tunaona akipata shinikizo la damu. Wakimbizi wanaishi kukumbuka kwao. Tunaona Zingo akisema kuwa alitamani sana kurudi kwao Doneka. Maudhui ya mabadiliko. Mabadiliko ni hali ya kugeuka kwa hali au kwa mambo, kubadilika kwa hali au mambo. Mabadiliko yanajitokeza mwanzo kabisa pale Doneka. Tunaambiwa kuwa kulikuwa na amani na watu waliishi pamoja. Hali hii inabadilika baada ya vita vya kikabila. Watu wanaanza kuishi kwa hofu, kwa woga na hata wanalazimika kuhama kwao. Zahara anaendeleza maudhui ya mabadiliko kupitia kwa afya yake. Mwanzoni alikuwa na afya, lakini baadaye anapatwa na maradhi. Alikuwa akijukumika katika malezi ya Zingo, lakini sababu ya maradhi yake analemewa na inambidi Zingo kufanya kazi zote pale nyumbani. Kumbuka tunaambiwa hata kazi ndogo ndogo za nyumbani zilimlemea Zahara. Tunaona mabadiliko. Zingo alikuwa akifanyiwa majukumu lakini sasa inambidi afanye. Maisha ya wakimbizi huko Gera vilevile yanaonyesha mabadiliko. Wanaishi kwa hema. Kando na awali walipoishi kwa nyumba zao, wengine kama kina Zingo walikuwa matajiri, walikuwa na friji. Saa hii maisha yao wanaishi maisha ya umaskini. Mamake Zingo, Zahara, ana nguo mbili, tofauti na awali ambapo alikuwa na nguo nyingi sana. Kutokana na kufa kwa wapenzi wao, vilevile tunaona maisha ya wahusika yakibadilika. Deno na Mzee Msambale tunaweza kusema maisha yao yanabadilika. Deno alikuwa na wazazi, sasa yeye ni yatima. Mzee Msambale vilevile alikuwa na familia, saa hii hana familia, hana watu wake. Deno pia anaendeleza maudhui ya mabadiliko. Tabia yake inabadilika. Akiwa Doneka alikuwa akisoma, alikuwa kijana mwenye nidhamu, lakini sasa tunaona akikataa kusoma, anaacha masomo na baadaye anaanza kutumia mihadarati. Mwisho tunamuona Zingo baada ya kumpoteza Zahara, mamake Zahara, maisha yake yanakuwa magumu mpaka anafikiria kuacha masomo yake. Maudhui ya ukatili. Ukatili ni ile hali ya kukosa utu, ule ukosefu wa utu na kukosa kuwajali wengine. Maudhui ya ukatili katika hii novela yanaendelezwa sana na Kadurenge. Kadurenge anaongoza vita vya kikabila ambavyo vinasababisha watu wengi kuuawa. Ukatili unafanya nyumba za watu kuunguzwa kama vile nyumba ya kina Deno. Njiani tunaambiwa kuwa wakimbizi walisikia milio ya risasi na vilio vya watu waliokuwa wakiangamizwa. Hii inaonyesha ukatili ambao ulikuwa kule, ambao uliongozwa na Kadurenge. Njiani pia tunaambiwa kuwa wakimbizi walipata miili ambayo ilikuwa imepatakaa kila mahali, ambayo ingine ilikuwa imeanza kuoza. Deno pia kidogo anaendeleza ukatili. Tunamuona akihusika katika kundi lililofanya wizi na ubakaji, kundi lililotekeleza wizi na ubakaji kule kambini. Athari za ukatili tunaona zikidhihirika wazi. Tunaona mauaji, tunaona ukatili ukisababisha ukimbizi, uharibifu wa mali, watoto kubaki yatima, na vilevile ukatili unasababisha maradhi. Tunaambiwa kuwa wakimbizi karibu wote walikuwa na msongo wa mawazo. Msongo huu ulisababishwa na ukatili, kwa sababu ni sababu ya ukatili ndio wakahama kutoka kwao. Maudhui ya maradhi. Maradhi ni sawa na magonjwa ama ni ile hali ya kukosa afya. Zahara tunamuona akipata maradhi ya msongo wa mawazo, kisha anapata shinikizo la damu na mwishowe anaaga. Wakimbizi tunaona wengi wakiwa na msongo wa mawazo. Mzee Msambale pia tunaona akiugua na tunamuona Zingo akienda kumtembelea. Athari za maradhi ni kama vile kubadilika kwa mwili. Mzee Msambale tunaambiwa kuwa alikonda na kukondeana katika ukurasa wa 48. Tunaona pia akiwa na shida ya kuzungumza. Katika ukurasa wa 49 tunaambiwa kuwa Mzee Msambale alizungumza kama mtoto aliyejifundisha kusema. Zahara tunaona akilemewa kufanya majukumu ya nyumbani. Hata kazi ndogo ndogo za nyumbani zilimlemea. Maradhi yanaongeza watu wasiwasi. Katika ukurasa wa 49 tunaona ugonjwa wa Mzee Msambale ukimtia Zingo wasiwasi mwingi sana. Mwanafunzi, unakumbuka sifa za novela? Unazikumbuka? Sifa moja ya novela ni kuwa huwa fupi, na hivyo basi maudhui yake huwa machache. Maudhui ambayo tumeangalia ndiyo tunaweza kusema yamekuzwa kwa kiwango kirefu kidogo katika hii novela ya Mshale wa Matumaini. Kunayo maudhui mengine kama ukabila, dini, migogoro, teknolojia, ndoa na familia, kazi, ukiukaji wa haki za kibinadamu na utamaduni ambayo hayajakuzwa sana. Hebu tuangalie haya maudhui hata kama hayajakuzwa kwa kiwango kirefu.
Ukabila ni hali ya kujitambulisha na kundi la watu fulani na kuonyesha chuki kwa wale wasio wa kundi hilo. Katika novela Mshale wa Matumaini, Walenga kama vile Kadurenge aliwachukia Wareba akisema kuwa wanawakandamiza uongozini, biasharani na hata kazini. Uhasama huu ndio uliosababisha vita huko Doneka. Ukabila ulisababisha watu kuvurugwa kwao, wengine kuuawa na mali kuharibiwa. Utamaduni. Tunamuona Zingo akilazimika kujiita Mlanga katika ukurasa wa pili aya ya pili. Zingo wazazi wake walitoka katika makabila tofauti. Babake alikuwa Mlanga na mamake alikuwa Mreba, lakini Zingo analazimika kujiita Mlanga kwa sababu kulingana na utamaduni wao mtu alifaa achukue mbari yake kuumeni. Maudhui ya kazi. Tunaona maudhui haya yakiendelezwa na Kadurenge ambaye ni mwalimu, Zahara ambaye ni mfanyabiashara na wanakijiji wa Mokowe ambao walifanya kazi ya ufugaji na vilevile walilima. Maudhui ya ndoa, ndoa na familia. Tunaona ndoa kati ya Zahara na Kadurenge ambayo ni ya makabila tofauti, kiasi kwamba Kadurenge vita vinapoanza hamjali mkewe ati kwa sababu ni wa kabila tofauti. Yeye ndiye anakuwa wa kwanza kupendekeza wahamie kwingine badala ya mlinde kwa sababu ni mke wake, badala ya ilinde familia yake. Tunaona wazazi wa Deno kwamba kulikuwa na ndoa kati ya wazazi wa Deno, na tunaona ndoa ya mzee Msambale ambayo inatengana, bibi yake na mwanaye wanauawa na mzee Msambale kuwa mkimbizi. Katika ndoa tunaona kuna watoto. Ndoa ya Zahara na Kadurenge inampata Zingo, inamzaa Zingo. Ndoa ya wazazi wa Deno wanajaliwa na Deno, na ndoa ya mzee Msambale inajaliwa na mwanaye mmoja yule ambaye aliuawa. Maudhui ya teknolojia. Tunaarifiwa kuwa Zingo walipokuwa wamejifungia kwenye nyumba yao, walitazama kwenye runinga na kuona vile nyumba zilikuwa zikiteketezwa. Hiyo inatuonyesha maudhui ya teknolojia, runinga. Deno tunaambiwa alimiliki vitu kama simu na saa. Simu pale ndio inaonyesha maudhui ya teknolojia. Vilevile kuna redio ambayo mzee Msambale hakuwa anaiacha. Ile redio ambayo alikuwa akisikiza taarifa za habari. Hiyo redio pia inaonyesha ama inaendeleza maudhui ya teknolojia. Kuna maudhui ya migogoro. Migogoro ni ile hali ya kuwa na ugomvi ama kutoelewana baina ya watu. Tunaona migogoro kati ya Wareba na Walanga. Mwisho kuna maudhui ya dini. Dini ni imani ya watu. Mzee Msambale tunaambiwa kuwa alikuwa akienda kanisani kila Jumapili, ukurasa 38. Zingo na Deno walipomtembelea walipata ametoka kanisani. Zingo pia tunaambiwa kuwa alikuwa akienda kanisani kila Jumapili. Alipoenda kanisani alikuwa akitoa toba yake mwenyewe na ya babake Kadurenge. Mwisho wa video yetu, asanti kwa kutazama, natumai umejifunza. Nimeweka video nyingine kuhusu dhamira ya mwandishi wa Mshale wa Matumaini. Hakikisha unatafuta video ile na kujifunza. Mungu akulinde mpaka tutakapoonana tena katika video nyingine. Jina langu ni B Kamau Millicent. Kwa heri.